Israeli wakitoka Misri kuelekea Kanaani ni fundisho kwetu leo. Safari ya Wanaisraeli wakitoka Misri kuelekea Kanaani ni fundisho kwetu leo.
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
Kamwe Misri tumechoka, Kanaani alipo baba yetu.
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
Kamwe Misri tumechoka, alipo baba yetu.
Vikwazo vingi safarini vilikatisha tamaa, hata wengine walikufa kwani walimwasi Bwana. Vikwazo vingi safarini vilikatisha tamaa, hata wengine walikufa kwani walimwasi Bwana. Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
Kamwe
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
kamwe
Safari yetu hii ya imani tunaye kiongozi, ni mwaminifu na hodari, tutafika salama. Safari yetu hii ya imani tunaye kiongozi, ni mwaminifu na hodari, tutafika salama. Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
kamwe
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
kamwe
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
kamwe
Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu. Misri haturudi, Misri tumechoka, tunaelekea kule Kanaani alipo baba yetu.
kamwe
Napatwa na wazo nikifikiri hukumu ya siku ya mwisho. Mimi mkosaji tena mwenye dhambi, itakuwaje siku ya mwisho? Matendo yangu yote ya siri yatafichuliwa mbele za Mungu, yawe mazuri au Nikifikiri hukumu ya siku ya mwisho, mimi mkosaji tena mwenye dhambi, itakuwaje siku ya mwisho? Matendo yangu yote ya siri yatafichuliwa mbele za Mungu, yawe mazuri au mabaya, yatawekwa wazi siku ya mwisho. Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu huko Yesu? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu mbinguni? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu huko Yesu? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu mbinguni? Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yanafananishwa na maua. Leo huchanua, kesho hunyauka. Acha kiburi, ndugu, hukumu yaja. Wangapi walikuwa mashuhuri, wenye fedha, elimu na nguvu, majemedari wana mitindo, hawapo tena ndugu, wamelala. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yanafananishwa na maua. Leo huchanua, kesho hunyauka. Acha kiburi ndugu, hukumu yaja. Wangapi walikuwa mashuhuri, wenye fedha, elimu na nguvu, majemedari, wana mitindo, hawapo tena ndugu, wamelala. Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu huko Yesu? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu mbinguni? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu huko Yesu? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu mbinguni? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu huko Yesu? Limeandikwaje jina langu huko? Limeandikwaje jina langu mbinguni?
Nikitafakari upendo wa Yesu kweli kaniumba mimi, tena kaniumba kwa namna yake, nimefanana naye. Nikitafakari upendo wa Yesu kweli kaniumba mimi, tena kaniumba kwa namna yake, nimefanana naye. Kanipa macho na akili ya kupambanua jema na mabaya, yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Kanipa macho na akili ya kupambanua jema na mabaya, yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Nimeumbwa kwa mfano wake Mungu, kwa mapenzi yake Mungu. Natembea najua, nimependelewa, nimefanana naye. Nimeumbwa kwa mfano wake Mungu, kwa mapenzi yake Mungu. Natembea najua, nimependelewa, nimefanana naye. Kanipa macho na akili ya kupambanua jema na mabaya, yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Kanipa macho na akili ya kupambanua jema na mabaya, yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Kanipa macho na akili ya kupambanua jema na mabaya, yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye. Yote ni mipango yake Muumbaji kuniumba kama yeye.
Aende Ninawi, kakimbia kwenda Tarshishi ili akimbie uso wa Bwana, kwa sababu Mungu wetu hakimbiwi, yeye huona popote. Kamuona kwenye merikebu akatuma dhoruba. Kamuona kwenye merikebu akatuma dhoruba. Ni Yona mtumishi wa Mungu aliambiwa aende Ninawi, kakimbia kwenda Tarshishi ili akimbie uso wa Bwana, kwa sababu Mungu wetu hakimbiwi, yeye huona popote. Kamuona kwenye merikebu akatuma dhoruba. Kamuona kwenye merikebu akatuma dhoruba. Watu walosafiri naye walipata tabu Wakatafuta chanzo chake, kumbe sababu Yona.
Sana sana.
Dhoruba ikazidi baharini, wakamtupa Yona. Akaandaa samaki mkubwa akameza Yona. Nasi tunapokata kazi yake Bwana Yesu, tunawapa tabu wenzetu. Fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana. Watu walosafiri naye walipata tabu Wakatafuta chanzo chake, kumbe sababu Yona.
Sana sana.
Dhoruba ikazidi baharini, wakamtupa Yona. Akaandaa samaki mkubwa akameza Yona. Nasi tunapokata kazi yake Bwana Yesu, tunawapa tabu wenzetu. Fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana. Hata nasi twaitwa na Bwana tutangaze injili ya milele. Twakimbia sauti ya Mungu na kujikuta twatoa udhuru. Tukumbuke Mungu wetu hutuona, hapendezi na udhuru. Tutangaze neno lake Mungu la kuokoa roho. Tutangaze neno lake Mungu la kuokoa roho. Hata nasi twaitwa na Bwana tutangaze injili ya milele. Twakimbia sauti ya Mungu na kujikuta twatoa udhuru. Tukumbuke Mungu wetu hutuona, hapendezi na udhuru. Tutangaze neno lake Mungu la kuokoa roho. Tutangaze neno lake Mungu la kuokoa roho. Watu walosafiri naye walipata tabu Wakatafuta chanzo chake, kumbe sababu Yona.
Sana sana.
Dhoruba ikazidi baharini, wakamtupa Yona. Akaandaa samaki mkubwa akameza Yona. Nasi tunapokata kazi yake Bwana Yesu, tunawapa tabu wenzetu. Fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana. Watu walosafiri naye walipata tabu Wakatafuta chanzo chake, kumbe sababu Yona.
Sana sana.
Dhoruba ikazidi baharini, wakamtupa Yona.
Mkubwa akameza Yona. Nasi tunapokata kazi yake Bwana Yesu, tunawapa tabu wenzetu. Fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana. Watu walosafiri naye walipata tabu sana, wakatafuta chanzo chake, kumbe sababu Yona. Dhoruba ikazidi baharini, wakamtupa Yona. Akaandaa samaki mkubwa akameza Yona. Nasi tunapokata kazi yake Bwana Yesu, tunawapa tabu wenzetu. Fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana, fanya kazi yake Bwana,
fanya kazi yake Bwana.
Tumekuwa dhambi, wadhambi wa kutisha, tunatisha sana mbele za Mungu.
Tumekuwa wadhambi, wadhambi wa kutisha, tunatisha sana mbele za Mungu.
Tumekuwa wadhambi, wadhambi wa kutisha, tunatisha sana mbele za Mungu.
Tumekuwa wadhambi, wadhambi wa kutisha, tunatisha sana mbele za Mungu.
Ifike wakati tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo. Ifike wakati tujaribu kutenda mambo mema Wakati tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo, ufike wakati tujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu.
Tutapata raha tutakapotubu dhambi zetu zote, tutavikwa taji.
Tutapata raha tutakapotubu dhambi zetu zote, tutavikwa taji.
Tutapata raha tutakapotubu dhambi zetu zote, tutavikwa taji.
Tutapata raha tutakapotubu dhambi zetu zote, tutavikwa taji. Ufike wakati tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo. Ufike wakati tujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu. Ufike wakati tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo. Ufike wakati tujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu. Ufike wakati ujaribu kuacha mambo maovu uyatendayo. Ufike wakati ujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu.
Asante wabatizwa, tukutane mkono wa kulia nje, Pwani Mchangani walipo. Nyimbo mbili tafadhali, ni nyimbo mbili, tunaenda kwa staili hiyo, nyimbo mbili kisha asante Pwani Mchangani. Wakimaliza tu Forgiven, mtakaribia kwa nyimbo mbili. Wabatizwa wote ambao tulijitoa kubatizwa, tukutane hapo 40. Wabatizwa wote tukutane hapo kwenye mti wa mwarobaini hapo karibu na banda la jiko pale, tukutane kwa ajili ya machache. Baada ya Pwani Mchangani Forgiven, wakirudia wimbo wa pili, Pwani Mchangani watakaribia.
Mwisho kutakuwa na shida, maafa yaongezeka, dhambi zitakuwa za kawaida machoni pa watu. Yalipotabiriwa tuliona ni kawaida, lakini yanapotimia sasa yanatisha sana. Siku za mwisho kutakuwa na shida, maafa yaongezeka, dhambi zitakuwa za kawaida machoni pa watu. Yalipotabiriwa tuliona ni kawaida, lakini yanapotimia sasa yanatisha sana. Yaliyotabiriwa na kusemwa yatokea sasa, hatupaswi kuogopa, tumefika nyumbani kwetu. Yesu mwenyewe alitamka, muonapo hayo muinue, muinue, mwisho umefika. Yaliyotabiriwa na kusemwa yatokea sasa, hatupaswi kuogopa, tumefika nyumbani kwetu. Yesu mwenyewe alitamka, muonapo hayo muinue, muinue, mwisho umefika. Tulipofikia sasa hatari, ndugu mpendwa, baba wana mpaka watoto, si kawaida.
Upendo haupo kwa wanadamu, hata familia zimeanzana kugawanyika, hakuna amani. Mwisho umefika, ndugu mpendwa, mwisho umefika, twende zetu nyumbani. Mwisho umefika, ndugu mpendwa, mwisho umefika, twende zetu nyumbani.
Yaliyotabiriwa na kusemwa yatokea sasa, hatupaswi kuogopa, tumefika nyumbani kwetu. Yesu mwenyewe alitamka, muonapo hayo muinue, muinue, mwisho umefika. Yaliyotabiriwa na kusemwa yatokea sasa, hatupaswi kuogopa, tumefika nyumbani kwetu. Yesu mwenyewe alitamka, muonapo hayo muinue, muinue, mwisho umefika. Mwisho umefika. Mwisho umefika.
Mafundisho ni mengi, wanadamu wanapodanganywa kwa sababu ya masumbuko yao na mateso wanayopitia. Mungu shetani ameshawatesa kiasi kwamba anajivunia, anawaita eti awafanyie miujiza, eti anawasaidia. Ndugu yangu jiepushe sana, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, utakuja kuangamia. Siku hizi mafundisho ni mengi, wanadamu wanapodanganywa kwa sababu ya masumbuko yao na mateso wanayopitia. Mungu shetani ameshawatesa kiasi kwamba anajivunia, anawaita eti awafanyie miujiza, eti anawasaidia. Ndugu yangu jiepushe sana, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, utakuja kuangamia. Hatuwezi kusikiliza mafundisho ya wengine, hatuwezi kusikiliza manabii wa wengine, hata kama watafanya miujiza, hata kama wataponya na magonjwa. Kipimo cha kweli kwa watu wake Mungu, Mungu wetu ni wale wote wazishika amri zake Mungu, Muumbaji wetu, na imani yake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hatuwezi kusikiliza mafundisho ya wengine, hatuwezi kusikiliza manabii wa wengine, hata kama watafanya miujiza, hata kama wataponya na magonjwa. Kipimo cha kweli kwa watu wake Mungu, Mungu wetu ni wale wote wazishika amri zake Mungu, Muumbaji wetu, na imani yake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yote hutokea ni kwa sababu ya kutosoma neno la Mungu. Yatupasa ndugu tusome neno, tusidanganyike na dunia. Mungu shetani ameshawatesa kiasi kwamba anajivunia, anawaita eti awafanyie miujiza, eti anawasaidia. Ndugu yangu jiepushe sana, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, utakuja kuangamia. Yote hutokea ni kwa sababu ya kutosoma neno la Mungu. Yatupasa ndugu tusome neno, tusidanganyike na dunia. Mungu shetani ameshawatesa kiasi kwamba anajivunia, anawaita eti awafanyie miujiza, eti anawasaidia. Ndugu yangu jiepushe sana, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni